Hello, shalom shalom. Salamu nyingi katika jina la Yesu. Toka kwa rafiki yako hapa Nabii wa Ishara Tanzania. Kwa wewe ambaye unajua unalipenda neno la Mungu ambalo halijaghoshiwa ama kuchanganywa changanywa, wewe utakuwa rafiki yangu. Najua kabisa mimi ni adui wa wale ambao wanapenda kuchanganya ili apate chochote katika neno. Lakini huyu ni Nabii wa Ishara Tanzania, rafiki yako anayependa kulihubiri neno kama linavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo barikiwe sana kwa ajili ya kupata fursa hii ya kuwa live pamoja na mimi sahihi, ambapo ninakwenda kuzungumza mambo machache kuhusu chuo changu maalumu nitakachokwenda kufundisha watu mambo ya kinabii mwaka huu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana kwamba uweze kufuatilia kwa makini sana, wewe ambaye unataka uweze kujua nini kinaendelea. Najua wapo wanaotaka kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo unaweza kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kujua haswa, kuna wale ambao walikuwa wananiuliza maswali sana, chuo kile kitaanza lini? Basi taratibu na namna masomo yatakayokuwepo yakifundishwa, ndio naelezea kwa muktasari sana ili muweze kufahamu wote ambao mlikuwa mko very interest na haya masomo. Najua wengi wamekuwa na interest ya haya masomo kwa sababu kuna wengine walikuta video moja ambayo nilisema tena ni mwaka jana kwamba ninatarajia kufanya hivyo, walioko ndani ya nchi, lakini kuna walioonyesha interest kubwa sana wakiwa mataifa ya nje, hasa kule Marekani, watu ambao washaji connect na hii madhabahu wamevutiwa sana kwa sababu ya vitu vichache ambavyo yupo mmoja ambaye amekuwa akivifuatilia akiwa amekuwa akiniuliza kwa sababu ni mtoto wa karibu, nimekuwa nikimpa baadhi ya siri za kuweza kujua movement, maana mwenendo wa maisha na mambo ya maisha. Sasa akawa ana interest kwamba sasa hivi nikipata, yani hicho chuo kikianza, nadhani kwangu mimi itakuwa ni nani kubwa, kwa sababu tayari nimeshaanza kugundua vitu katika machache yale uliyokuwa unaniambia, na ni machache tu nilikuwa namwambia, yani ana kichwa chepesi kwa maana nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba chuo kile ambacho natarajia kukifundisha ni chuo maalum kwa ajili ya mambo ya kinabii na mambo muhimu ya msingi ya kiroho. Kwa maana nyingine ni mambo ya kinabii na mambo ya msingi ya kiroho. Mimi ni Nabii wa Ishara Tanzania ambaye ndiye mwandalizi na mtunzi wa hicho kitabu kitakachofundisha kwa ajili ya wanafunzi maalum ambao ni watumishi wa Mungu ama watu wa Mungu watakaopata neema wachache, watu wa Mungu wachache watakaopata neema. Na najua wapo watakaopata neema hiyo ama watakuwa ni wengi, lakini masomo haya yatafundishwa kwa category, yani katika mgawanyiko, kwa maana ya kwamba yatakuwa kuna fungu la kwanza ambalo litakuwa lina masomo matatu ambayo ni masomo yake yatakuwa ni tofauti ya habari njema na siri za ufalme kama somo la kwanza katika Agano Jipya na la Kale, katika yaliyomo tofauti ya habari njema na siri za ufalme katika Agano Jipya na la Kale, ambapo hapa kutachambuliwa habari njema za kawaida za wokovu, alafu watu watafundishwa kilichojificha ndani ya zile siri za ufalme alizokuwa anazungumza Yesu kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Watafundishwa siri sasa, maana kuna ukweli wa wokovu wa imani, alafu kutakuwa na siri ndani ya wokovu, yani A na B. Somo litakuwa ni tofauti ya habari njema na siri za ufalme, ambapo ndani yake kutakuwa na ace, ambapo kweli wa wokovu wa imani na siri, na B itakuwa ni siri za wokovu, ambacho zenyewe sasa yani itakuwa ni beyond, yani kwa sababu unaweza ukafundishwa kuokoka tu kwamba umeokoka, unapenda Yesu, ukifa unaenda mbinguni, lakini ndani ya siri za wokovu itakuwa inamfundisha mtu yani yeye ni nani sasa mbele za Mungu na mbele za wanadamu wenzake. Sijui umenipata hapo eh? Yani itafundisha yeye ni nani katika ufalme wa Mungu eh? Kwa maana nyingine ni kujitambua, kujitambua. Yani ya pili ni kujitambua, ya kwanza ni kutambua wokovu, ya pili ni kujitambua. Sasa hapa kwenye kujitambua ndio pana siri nzito sana ambazo mtu akijitambua tu huwa anatambulika. Yani mtu akijitambua tu anatambulika. Yani mashetani huwa yakimkutana na mtu anayejitambua huwa yanamjua. Kwa mfano Yesu alikuwa kutana naye, wakutana naye wanasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mbona unataka kutuangamiza kabla ya wakati? Kwa sababu alikuwa kwanza amebeba habari njema, lakini yeye ni mwana wa ufalme, ana siri zile za ufalme ndani yake. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafundisha ukweli wa wokovu wa imani na siri za wokovu. Siri sasa hapa ni siri ambazo ni kujitambua mtu yeye ni nani mbele za Mungu na mbele ya watu. Ehe. Ya pili itakuwa yani katika masomo matatu ya awali itakuwa ni ya kwanza ni hilo. Somo la pili itakuwa ni siri za ukombozi wa roho, nafsi na mwili. La pili itabeba siri za ukombozi. Hii siri ya ukombozi itakuwa inamfundisha mtu ukweli kuhusu uzima, uponyaji, ukombozi manake na ufufuo, yani ufufuo jinsi ulivyo, yani ukombozi wa mwili, nafsi na roho. Hapa ndio patakuwa panazungumzia masuala ya maombi, maombezi na nguvu na siri zake na jinsi ya kutafuta ule upako wa kweli. Achana na hizi biashara za kijingajinga za maji, kuuziwa maji, kudanganywa danganywa na kutapeliwa kwenda hapo kujidanganya siku mbili tatu. Yaani ni kama mtu anajitekenya mwenyewe. Maji ya kinyumbani kibao, anapewa maji eti kwamba aende akaombewe, akajiombee, eti huku mtu mwenyewe hajaokoka. Yaani nguvu za Mungu hana, afu anapewa maji. Yaani wanashindwa kujua kinachomponya mtu ni maji yale ama ni kitu gani. Mtu hana Mungu, hana nguvu ya Mungu, umejaa kudanganywa tu kwamba utumie yale maji. Haiwezi kuwa kitu kama hicho. Hapa kutafundishwa ukweli ili watumishi wajifue, wawe na tabia ya kujifua, wasipende kudanganya, kutapeli watu na miujiza yote haionekani, utapeli mtupu. Wajifue namna ya kutafuta upako wao ili kusababisha matendo makuu ya Mungu kama ya mimi mtumishi ambaye ni baba yao nitakuwa nafundisha kihistoria, ambaye nina shuhuda za kutosha za kwenye familia yangu na nje ya familia. Kwenye familia yangu mimi Mungu alinitumia kumponya dada yangu, yani mdogo wangu wa kike ambaye alikuwa kichaa kabisa, tena akiwa ameshindikana kwa waganga, nikaletewa. Kwa nini alipeleka waganga? Kwa sababu mama yangu wakati alikuwa hajaokoka, alimpeleka kwa waganga, aliposhindwa akaamua kumleta kwangu, huku yeye alikuwa amenichukia mimi. Sijui mnaweza ukaelewa hapo. Kwa hiyo akamleta kwamba sasa nyinyi si mnajua mna nguvu za Mungu, huyu hapa. Kwa hiyo aliponea kwangu ndani ya siku 7 akawa amepona, mpaka leo ninavyokuambia ni mzima, hajawahi kuugua kichaa tena. Lakini mama yangu mwenyewe baadaye naye alikuja kuparalyze. Nguvu ya kumkomboa yule haikuwa mafuta wala maji, ni maombi na maombezi katika mkono wa Mungu. Yalitoka mapepo kama 6. Baada ya muda mfupi mtu akaanza kupata nguvu, kupata nguvu kutoka katika hali ya kubebwa mpaka leo anatembea mwenyewe. Sasa ameokoka na amekuja kanisani. Hapa ndo tutakapofundisha mambo ya siri za kuweza kuponya vichaa. Mimi katika historia yangu nina historia ya kuponya vichaa, sio kichaa, vichaa yani. Vichaa typical walikuwa watatu, wale wa barabarani walikuwa watatu ambao walipona kabisa. Shuhuda zake nyingi nimeshazitoa, sitazirudia. Lakini kuna wale waliorukwa akili, hao sijui hata idadi yake. Mtu analetwa amerukwa akili, hao sijui idadi yake, lakini Mmoja wapo ni katibu wangu wa LBC hapa. Yeye ndiye alivyokuja aliletwa kwenye maombezi mwaka huo kwa ajili ya kuponywa, na alikuwa amerukwa akili, yani kichaa kile kichaa kinachokuwa kimempata mtu kwa muda huo. Sikutumia mafuta wala maji. Sasa nitakwenda kuwafundisha watu hizo nguvu za halisi za Mungu hapa kwenye somo la siri za ukombozi. Yes. Na namna ya kutumia hata connection za hayo maji ama mafuta ama vitambaa. Ama mimi nilimponya baba yangu kwa kupitia mti, kijiti. Wenyewe wanaisha mafuta na maji kila siku wanacheza. Yaani wanacheza na saikolojia ya watu. Wanashaona watu wanaamini sana mafuta na maji, matokeo yake hamna majibu. Mimi napotumiwa na Mungu siishi kwenye mafuta na maji. Huwa natumia vitu vingi sana, vingi. Vingi sana. Kile ambacho najua Roho wa Mungu mwenyewe ndio amenifunulia, sio kile ambacho akili zangu. Maana kwa akili zako akili zitakimbilia kwenye maji. Akili zako zitasema mafuta. Kumbe tukio hilo lilikuwa la sio la mafuta wala sio la maji. Ushachanganywa hapo. Kama ni kuliwa hela ushaliwa na hakuna matokeo. Huo ndio ujinga ambao watu umewapata. Sasa nitawafundisha watumishi ambao wao wakitoka wanakuwa watumishi wa kweli wenye miujiza halisi. Nashukuru Mungu kwamba katika historia ya utumishi uliotukuka wa kufanya matukio makubwa katika dunia hii ambayo Mungu ameniweka, na mimi nimo katikati yao, kwa sababu ukiacha vichaa, katika shuhuda ambazo nimetoa mara nyingi mmeziona, wafu wawili ambao nilifufua kwa maombi kupitia jina la Yesu walifufuka baada ya kuomba. Maana nimetumwa na Mungu kuomba na kufufua wafu katika Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 7 na wa 8. Ukisoma utaona tumetumwa kabisa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, pozeni magonjwa. Sijui mnaelewa vizuri hapo. Ya. Kwa hiyo mmoja alikuwa aliyefufuka alikuwa ni katika hospitali kuu hapa Tanga Bombo, ni historia ya wazi inajulikana yani. Bahati nzuri mtumishi aliyeshuhudia tukio hilo siku moja alikuja katika ukumbi wangu wa Lango la Baraka akawashuhudia, akasema jamani, baba namuogopa huyu. Huyu baba ana mambo, ana mafuta mazito. Yaani yeye alisema mbele ya umati hapa, kwa sababu lile tukio lilimshtua, kwa sababu wakati namuombea yule mtu afufuke, yeye alikimbia. Alipofufuka sasa ndio alirudi. Tukio lingine lililotokea la ajabu kama hilo lilitokea pale Manzese. Unapotoka Ubungo upande wa kushoto kwenye daraja pale upande wa kushoto, ule mtaa upande wa kushoto pale, nilisababisha tukio moja la ajabu sana ambalo ni mtu alikufa muda huo huo msiba ukiwa umeanza. Mimi nikaenda, sikujua kama ni mtu amekufa, nilijua ni mapepo, kwamba watu labda ni mapepo huko watu wanapiga kelele, kumbe ni msiba. Nikaomba nimuombee kabla bado hawajamzika. Nilipokwenda nikaomba nikaomba yale maombi ya siri za ufufuo. Nilipoomba ndani ya dakika kama 5-7 hivi, marehemu aliamka pale kwenye kitanda cha kamba na kukurupuka. Nilimdakia mlangoni kumrudisha kitandani akiwa na hema, mhemo wa hali ya juu. Siwezi kuhadisia kwa kirefu sababu kule kuna ushuhuda nilishahadisiaga hapo nyuma huu. Jinsi ambavyo nilikuwa namuona wakati namuombea, alikuwa ameshikwa na viumbe ambavyo vinamkia viwili. Nikaita malaika, yule malaika wa vita akashuka, akakata mikono ya vile viumbe, nikaona kabisa vinaanguka. Mwisho wake yule binti akaweka mikono kichwani, kule namuona hapa ni maiti, lakini kule namuona ni yuko ndani ya kwenye shimo refu. Ilikuwa ni ushuhuda mzito, na narudia tu hapa kwa sababu ya masomo nitakayofundisha watu wawe na viwango, sio uhuni huu, uvivu uvivu wa kutumia, wa kuweka mafuta mpake mtu mafuta ili aende. Matokeo yake sasa ni kwamba hakuna hata miujiza ya maana. Hakuna hata miujiza ya maana, usanii mtupu tu. So somo hili itajaza la ukombozi litajaza, litasheni mambo haya. Yule binti alifufuka, alikuwa anaitwa Monica, alifufuka. Huyo huko alikuwa anaitwa Msafiri, alifufuka pia, na maisha yakaendelea. Siku ya 4 nilituma mtu aende kamwangalia, sababu kibinadamu niliingia hofu kwamba labda atakuwa alikufa tena baada ya kumwombea, lakini Mungu ni wa ajabu, alimkuta akiwa mzima kabisa, anaendelea na maisha yake. Hayo ndo mambo nitakwenda kuwafundisha watu wajue tumepewa viwango. Kwenye Biblia ukisoma haya ninayozungumza ni jambo la kawaida. Wewe unaweza kuona maajabu. Kwenye Biblia ni jambo la kawaida kabisa. Na watu wengi wanapiga, lakini niwaache kwanza nimalize hii muktasari. Somo la tatu katika masomo matatu ya msingi ya kwanza yale, maana masomo yako 12. Masomo ya kwanza ya msingi, ya matatu ya kwanza, la tatu litakuwa ni karama na vipawa katika huduma tano za Kristo na lengo lake. Kuna makanisa fulani hivi ambayo yametengenezwa na akili za watu, Yenyewe hayaamini huduma tano. Yaani kanisa la Kristo lina huduma tano. Kanisa la kweli la Yesu lina huduma tano. Lakini kuna makanisa ambayo yamekuja ya akili za watu ambayo yenyewe yanaamini tu wachungaji, wainjilisti, walimu. Basi wakisikia mtu anasema mtume tu wanasema roho ya upotofu. Wasikia mtu anasema nabii tu wanasema roho ya upotofu. Sio kanisa la Kristo hilo. Kanisa la Kristo lina huduma tano. Hayo ni makanisa ambayo yametokana na makanisa yale ya zamani ya kiupotofu, alafu walivyoingia huku, alafu wakajisahau kwamba wametoka katika makanisa ambayo hayaamini hizo huduma, wakajikuta na wao wanatengeneza hayo hayo. Hiyo tunataka tufute, tutengeneze kanisa la Kristo kama lilivyo. Si unaelewa? Sio kama naanzisha kanisa, usinielewe vibaya. Nataka watumishi wanaolijua kanisa la Kristo. Mimi huwa sihudumii mtu kwa message tafadhali. Hii message nikiona kama hivi nafuta tu. Yeah. Kwa hiyo ni karama na vipawa ndio vitakwenda kutoa majibu ya nini kanisa la kweli na kanisa ambalo sio la kweli katika hii dunia. Utayakuta makanisa mpaka ya Kipentekoste ambayo ni fake. Fake. Akitokea mtu nabii, Bwana Yesu akimuinua tu nabii katikati yao, wanamtimua, wanasema ni maroho ya upotofu. Kwa nini? Uwezo wao wa kupambanua ni mdogo. Yaani wao wenyewe hawana Roho Mtakatifu wa kiwango. Kwa hiyo wanapomwona yule wanashindwa kumpambanua kwa sababu kiwango chao ni kidogo. Na nimesema siku nyingi sana, sababu ya wao kupiga vita manabii ndani ya makanisa yao sio kwamba hawataki, wanataka hizo huduma, lakini uwezo wa kuzilea hawana. Yaani wako kiwango cha chini cha kiroho. Yaani niseme kwa kifupi ni hivyo. Kwa sababu mimi akitokea nabii hapa ntishi. Kwa sababu mimi mwenyewe ni nabii. Sasa atanitisha nini? Na kati siri zote za Mungu nazijua na jinsi ambavyo nitamuelekeza na kumcontrol. Yes. Hayo ndio ambayo nitafundisha. Katika daraja la pili la masomo litakuwa ni la, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mwanangu. Daraja la pili la masomo, naona wewe utakuwa ni wa kwanza katika watoto wangu wa karibu ambao ni nguzo kuweza kujua muktasari huu. Pengine sijui kama kuna mtoto mwingine kutoka kule Marekani. Mungu akubariki sana. Katika daraja la pili ambalo na lenyewe limesheheni masomo matatu, itakuwa ni nguvu ya madhabahu katika utumishi wa maandiko na utumishi wa ufunuo ndani ya neno. Yaani watu huwa wanaenda kwenye madhabahu wanaombewa, alafu unakuta hawapati majibu. Sasa wanachoshindwa kuelewa ni kwamba kuna madhabahu ambazo zina utumishi wa maandiko, yaani sio Roho Mtakatifu. Wao wanatumikia maandiko kwamba yalivyoandikwa na wao wanayasema na kuyahubiri hivyo hivyo. Hakuna ufunuo ndani ya yale maandiko kwa sababu wao hawana roho. Kwa mujibu wa Biblia, maandiko yanasema andiko huua, lakini roho huuisha. Alafu andiko lingine linasema kwamba kila andiko likiwa na pumzi ya Mungu, kaandiko lenye pumzi ya Mungu huwa lafaa kwa mafundisho. Hiyo neno lenye pumzi ya Mungu ndio inaitwa ufunuo. Yaani andiko likipata ufunuo wa Mungu ndio linafaa kwa mafundisho. Sio andiko tu ukilisoma hivi, likiwa na ufunuo. Sasa hapo ndio tutakapokwenda kufundisha kwa nini mtu anaweza akaenda kwenye madhabahu alafu hapati uponyaji wakati ni madhabahu kabisa. Sababu ni madhabahu zingine zinatumikia maandiko, madhabahu nyingine hutumikia neno kwa ufunuo. Kwa ufunuo. Maanake wanapata ufunuo ndani ya lile andiko. Hapo ndio ambapo lazima ilete majibu kwenye maisha ya mtu, kwa sababu uponyaji unakuwepo ndani ya ufunuo, sio ndani ya kitu ulichobuni kichwani mwako. Yaani mfano Roho wa Mungu akisema mafuta haya nimeyapaka, nimeyatia nguvu, mpe huyu, mwambie akafanye hivi, kama ni Roho ameelekeza, huyo mtu lazima apone. Ukiona watu hawapokei kwa sababu ni mtu amewaza kutumia mafuta, yeye kawaza kutumia mafuta ama kutumia maji, kawaza yeye, sio ufunuo. Kwa sababu Roho akifunua huwa anatia uvuvio. Kila alichokifunua Roho huwa anakivuvia nguvu ili kiweze kuleta matokeo, ili Mungu asiaibike. Maana kama ni Roho, kwa nini matokeo yasitokee? Nafikiri unanielewa hapo.
Yaani Mungu hawezi kuaibika. Yaani Mungu aseme afunue kwamba mafuta haya wakatumie watapata uponyaji, alafu wasipate. Ujue sio Mungu, ni yeye mwenyewe huyo mtumishi katumia akili zake. Nadhani hapo nanipata vizuri sana. Kwa sababu kama ni roho lazima mtu apokee. Huo ni guarantee. Mimi wamekuja watu hapa wengine wana matatizo mazito sana. Unakuta mtu ana tatizo la kutokwa na damu. Yaani sio kwamba ni leo mtanisamee sana mnaopiga mfululizo hapa. Sio kwamba ni yani ni kansa. Yani mtu anatokwa na damu miezi haikati. Mmoja alikuja na mume wake hapa, ilikuwa ni hatari yani. Yaani mume hajaokoka lakini mpaka aligeuka muombaji. Anasema chumba kinanuka damu. Alipokuja hapa nilichokifanya nikamuuliza Roho, mimi sina kitu Roho Mtakatifu, sina kitu. Ila ulinituma ukasema niwakomboe watu. Wakati niko Uganda ninaitwa, Bwana alisema na kutuma ukawakomboe watu, utafanya kundi ambalo utalichunga. Kwa hiyo nimetumwa na karama ya kuwafungua watu. Nikamwambia naomba uniambie kwa huyu unafanyeje? Nilifunuliwa nimponye. Hebu angalia, anatokwa na damu, lakini mimi nilimponya kwa kutumia karatasi ya nailoni yenye maji. Nilifanyeje? Sikwambii. Sikwambii. Sababu inaelekezwa na Roho, ndio siri za ufalme hizo. Nilitumia kile karatasi, alafu nikaenda naye pembeni, nikamwambia tutoe unabii pamoja. Tukafanya yani kupitia ile karatasi yenye maji, tukafanya kitendo kinachofanyika kwa yeye anapokuwa anatokwa. Yani ile karatasi ndio ikageuka kama yeye. Nikairuhusu ianze kutoa. Alafu nikai block, nikafunga. Huku tukiwa tunatoa unabii. Baada ya kufunga, oh haleluya, siku ya tano simu ilipigwa, imekauka damu. Hayo ndio mambo tunataka. Sio usanii sanii. Sio usanii sanii. Naomba ushare video hii ili ikawaguse wengi sana kwa ajili ya haya masomo ambayo tunatarajia. Wengi wametaka, kuna mmoja mpaka amekazana, mtoto wangu mmoja nampenda sana, ni mtumishi wa Mungu, ana kanisa kubwa tu. Yaani ameniambia baba, na bahati nzuri ana neema na ni msomi mzuri, ana PhD. Akaniambia baba, hata ni basi nifanye kuwa mwanafunzi wako na nitakaye kusaidia hata kufundisha. Nikamwambia subiri majira. Yaani nimebembelezwa. Sijui mnanielewa. Mama mwingine yuko Italia, kanibembeleza anasema naomba hicho kitabu nikitafsiri. Lakini nikamwambia hapana, subiri majira, subiri wakati. Yaani ni kitu pekee hii. Hii ni kitu ya pekee. I know what I'm doing, I know what I will do. Hii ni kitu ya pekee. Na kama nilivyoahidi nimesema nitaanza na watoto wangu ambao wako katika grupu maalum la Nabii wa Ishara Partners waliosupport hii huduma kwa muda mrefu kuanzia mwaka jana. Wale ndio nitakaoanza nao. Wale nitawapa tu kama nimeguswa na Roho Mtakatifu, niwape kama kumbukumbu, waweze kuwa na ukumbusha katika maisha yao kwamba walijiunga na madhabahu ambayo haikuwaangusha, iliwaachia kitu kumbukumbu, ili wasitapeliwe tena na manabii wa uongo. Wanakuwa wanajielewa wenyewe, wanajitabiria wenyewe na familia zao wenyewe, wanajua maisha, yani wanajua kabisa kesho yangu ikoje. Umeona neema hiyo eh? Yeah. Hicho ndo ambacho nisema nitawapa wale watoto wangu. Yes. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu ndio inavyokuwa itakavyokuwa somo hilo ambalo ni somo la kwanza kwenye ngazi ya pili hili, nguvu ya madhabahu katika utumishi wa maandiko na ufunuo ndani ya neno. Sasa nimezungumzia tu machache hayo, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Na somo la pili katika ngazi ya pili, somo la pili kwenye ngazi ya pili katika masomo matatu matatu haya, lenyewe linasema mipaka ya ufunuo na ya upako juu ya vitu katika uponyaji wa kweli. Yaani mipaka, yani ufunuo una mipaka yake, uponyaji una na upako juu ya vitu una mipaka yake. Yaani kwa huwezi kuchukua pombe alafu ukasema nimeiombea ina upako hii, nenda katumie. Lazima utakuwa mwenda wazimu. You must be crazy. You must be getting mad. How can you use alcohol kwenye utakatifu? Yani upako ni kitu kitakatifu, alafu unaenda kutumia alcohol, kitu kichafu. Hiyo ndio, yani nazungumzia mfano wa mipaka yenyewe. Watu tumeona sasa hivi wananyweshwa maji machafu, majasho ya mtumishi. Mtu anaingia kwenye maji anaoga, alafu anaambia wanywe, ni upako. Huo ni upumbavu. Chochote kichafu huwa ni najisi, hakiwezi kikawa ni upako.
Niwaambieni ukweli, chochote kichafu huwa ni najisi na hakiwezi kuwa upako. Unanielewa eh? Mate huwa yanakuwa upako, lakini upako kwa nje. Yesu alitufundisha, alichukua mate akatema akapaka kwenye macho. Kwa nini mate ni upako? Mate sio najisi, ni kitu kitakatifu. Kwa nini? Ni majimaji maalum kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu katika mambo mengi ikiwepo umeng'enyeshaji wa chakula. Then ni majimaji matakatifu kwa sababu sio kitu ambacho kinamdhuru mwanadamu. Lakini jasho unatumiaje kwenye upako? Jasho utakuwa mwenda wazimu. Na ndio watu wamefikia kupewa vitu vya kipumbavu namna hii. Choo kidogo unakitumiaje kama upako? Wakati Yesu kishasema kimtokacho mtu ndicho kitamtia mtu unajisi. Unatumiaje vitu vichafu kuwa ni upako? Sasa hapa nitafundisha mipaka ya ufunuo na ya upako juu ya vitu, mipaka yake. Kwamba ufunuo una mipaka yake. Kwa mfano, huwezi kuwa na ufunuo ambao unakwenda badala, yani ufunuo wote unaweza ukawa nao ambao hata kwenye neno haupo. Lakini ufunuo huo ukionekana unapingana na moja ya neno la Mungu, sio ufunuo tena. Yaani unaweza ukamponya mtu kwa kumpuliza fu, lakini kama kumeandikwa ukipuliza mtu kumponya ni dhambi, unakuwa umepingana. Yaani fanya chochote, lakini hicho unachofanya kikionekana kwamba katika maandiko kuna against yake, kuna kinachopinga, ujue huo sio ufunuo wa Mungu, ni pepo. Kuna mifano ipo. Kwa mfano labda kama hivi nilivyosema hiyo, lakini pia niongezee nyingine. Kwa mfano unafunuliwa kwamba ukamwambie mtu kwamba, yani ufunuo unakuja tu, uende kumwambia mtu akupatie labda milioni 10 kwa sababu utakufa hivi karibuni. Kwa hiyo Mungu amesema unipe milioni 10 maana utakufa hivi karibuni. Ufunuo huo. Yule mtu kwa uoga wake anatoa ili pengine anafikia asife. Wakati kwa mujibu wa Biblia, kwanza umekwenda kumtisha na vitisho ni dhambi. Pili, umemdanganya, umemtapeli, umemdanganya, umesema uongo. Umesema atakufa. Mnaelewa vizuri? Umesema atakufa, ukamwambia unakufa hivi karibuni. Matokeo yake hafi sasa. Ushamtapeli. Unaona eh? Ufunuo huo unapingana na neno. Ukishapingana na neno ni utapeli, ni wizi. Yaani wewe na shetani ni ndugu. Ufunuo ukishapingana tu na Mungu, ujue umeupata kwa shetani na wewe na shetani ni ndugu. Yeah. Mnichukie tu watumishi, mnichukie na mnichukie tu. Katika ngazi ya pili ya masomo ya kinabii haya, somo la pili ndio hilo mipaka ya nani. Somo la tatu na la mwisho katika ngazi ya pili, yani somo la tatu katika ngazi ya pili na ndio la mwisho, maana ni masomo matatu matatu, ni dalili na alama kuu za ujio wa siku ya mwisho. Watu kwa sababu nimeshagundua kwamba watu wanatokea kudanganyana sana siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho, mara watu wengine wanauawa huko kwa ajili ya kuambiwa siku ya mwisho. Na lenyewe ni somo litakuwepo ndani ya hawa manabii ambao nitawafundisha. Haya, ngazi ya tatu ya masomo yetu ya kinabii ambayo yataanzwa na somo la kwanza katika masomo matatu ya ngazi ya tatu. Somo la kwanza ni siri za majina na nguvu zake. Nilishawahi kufafanua sana kwamba majina ya binadamu yani ndio yani ni kama kamba ya kuwaburuzia hivi, ama ni kama funguo yao, kwa sababu jina huwa ni alama ya cheo, nafasi, tabia ama mwelekeo wa maisha. Jina, yani jina huwa linatoa destiny ya mtu. Jina huwa linaeleza huyu mtu atakuwa nani. Unanielewa eh? Atakuwa na tabia gani? Sasa kwa vile wengi hawajui, wanachukulia kitu cha kawaida tu. Hilo nitafundisha. Somo la tatu katika ngazi ya tatu ya masomo ya unabii itakuwa ni alama na ishara za msingi za kujua hali ya mtu, hali ya watu na hali ya maeneo yao. Alama muhimu za msingi, yani zile za kawaida ambazo mtu anatakiwa ajue tu. Yani kwa mfano alama za msingi, yani Alama za msingi za kujua, kwa mfano labda mazingira, kwa mfano tabia, kwa mfano labda alama za msingi kama vile mfano labda maneno ya mtu anavyoongea, yani jinsi anavyoongea, kuna namna ya kumsoma mtu na kumjua huyu mtu ni wa aina fulani, the way anatembea, the way anavaa nguo, yani vitu vya msingi kama vile hali ya hewa, mawingu, aina za mawingu, yani vitu vinavyoonekana tu ambavyo inaonekana hivi afu mtu ile ni nini ile, eh? Ya kuweza kumsoma mtu na kumjua. Hii ni somo katika ngazi ya tatu ya masomo ya chuo cha kinabii hapa ndicho nitakifundisha. Hii ni moja ya somo ambalo litafundishwa kama somo la tatu katika ngazi ya tatu. Somo la tatu katika ngazi ya tatu, no, somo la pili katika ngazi ya tatu. Na somo la tatu katika ngazi ya tatu ni mafumbo na matukio yaliyoakisi unabii katika Biblia. Mafumbo na matukio yaliyoakisi unabii katika Biblia. Hapa tutafundisha mambo ambayo watu wengi hawayajui kwamba kwa nini yalitokea. Nitoe mifano. Kwa nini Ibrahimu alioa mke, alafu mke akawa amefungwa kuzaa, alafu akazaa na mfanyakazi wake? Kwa nini? Kwa nini kitabu si cha nani kile cha Mose sijui ni samahani sana kwa sababu nimesahau hicho kitabu. Kwa nini yule nabii aliambiwa kaoe kahaba? Alafu matokeo yaliyotokea pale, kwa nini yalikuwa yanamaanisha nini? Kwa nini aambiwe hivyo? Kuna watu ambao wameingizwa kwenye mambo Mungu ili ajitafsiri yeye katika mambo ya maisha, ama awaambie watu ndivyo mnavyonifanyia. Kwa mfano, Ibrahimu alikuwa na tafsiri maagano mawili yatakayotokea duniani, yani agano la Isaka ambalo limekuja kwa Yesu kwa ajili ya ukombozi, na agano la Hajiri, yule mtoto wa yule mtumwa, ambayo inamaanisha mataifa, ambapo Yesu huko ameita ni mazizi mawili, ambapo mwisho wake imetokea kuwa ni ile misalaba miwili ambapo Yesu alikuwa nao wa kushoto na wa kulia. Ile ilianzia pale kwa wale watoto wawili wale, Ishmael na Isaka, kwamba agano la mataifa na agano la Wayahudi. Yaani nakupa tu mfano. Sasa tutachimbua vitu vingi. Kwa nini Kaini alimuua Abel? Ilikuwa inamaanisha nini? Kwa nini safina ya Nuhu ikawa vile? Why? Kwa nini Enoko akaondoka bila kufa? Kwa nini Musa hakuzikwa? Kwa nini Eliya? Kwa nini wao hawa watatu? Yani vitu kama hivyo. Yani kwa nini? Kwa nini? Yani tunakwenda kujibu maswali ya kwa nini kupitia vitu ambavyo kwa nini japo hii imetafsiriwa kabisa tayari. Kwa nini Yona alimezwa na samaki? Akakaa siku tatu akatapikwa? Why? Ilikuwa ni tukio tu la kusafirishwa aende Ninawi, ama ilikuwa inamaanisha nini? Kwa Yesu kwa amesema hamtapata ishara yote Wayahudi, bali mtapata ishara ya Yona, akimaanisha ile tukio la Yona lilikuwa linamaanisha kuna mtu atakayetumwa na Mungu kwenda kufanya kazi ambaye ardhi itammeza siku tatu atafufuka. Sasa yani mfano huo ndio namaanisha, mfano huo mambo nitaka kwenda kuyafundisha mengi yako kwenye Biblia yamekaa kama siri, watu hawayajui, watakwenda kufundishwa katika ngazi ya tatu ya masomo haya ya nani hii ya unabii. Aha. Ya. Sasa ngazi ya tatu hiyo tumemaliza. Ngazi ya nne na ya mwisho, kutakuwa na ngazi nne tu. Kutakuwa na ngazi nne tu, na ya nne nayo ina masomo matatu. Somo la kwanza ni funguo saba za unabii. Haya ndio masomo ambayo nimesema hayatahusika watu wa kawaida, wala hayatahusika umati wa watu. Ni watu ambao wakishiriki hili somo wakitoka, sio haya masomo mengine yanamtengeneza mtu kuwa mwenye hekima, yani kujua, yani kuelewa. Hata nabii anapotabiri anaweza akaelewa kwamba hapo nabii anatoka na maana fulani hapo, lakini inatengeneza kuwa watu kuwa wise, kuwa wenye hekima na wenye kujua mambo. Lakini kuanzia ngazi inamfanya mtu kuwa nabii sasa.
Ndio maana ni ngazi nyeti ambayo itahusisha watu wa mataifa tofauti, yaani mataifa ya dunia kadhaa ambao watapewa taarifa, watahusika kusoma masomo haya. Na kumbuka, akisoma akimaliza, akienda kwao, kama kweli ana roho Mungu na amemcha Mungu vizuri, ni nabii ambaye anatabiri mambo bila shida. Yaani tunataka itokee kama vile kipindi kile ambacho Elisha aliambiwa na manabii wa kwanza, wakamwambia hivi, wajua kwamba bwana wako leo atatwaliwa? Na mara nyingi kanisa na watumishi wa Mungu hawajui kwamba kwa nini ilitokea ile hali. Aliambiwa hivi Elisha, wajua kwamba bwana wako Eliya atatwaliwa, yani ataondoka leo. Elisha akajibu akawaambia wale manabii, msinisumbue, mimi najua. Hebu nikuulize, kwa nini walikuwa wanajua wote hao? Twende tena mbele. Akakutana tena na watoto wana manabii wanatoka kwenye chuo cha manabii. Nao akamwambia, "Hey Elisha, unafahamu kwamba bwana wako atatwaliwa? Si tunajua." Akasema, na mimi pia ninajua, msinisumbue. Najua kwamba bosi wangu anaondoka. Sasa hebu fikiria kwa nini wote walikuwa wanajua? Unajua kwa nini? Kulikuwa kuna chuo cha manabii. Na baada ya Yesu vyuo vya manabii vilikufa. Wayahudi peke yao ndio wamebaki na siri za kujua mambo mazito yanayoendelea kwenye dunia na kwenye maisha yao na kwenye nchi yao. Kwa nini? Watu waling'ang'ania tu gospel, yani waling'ang'ania habari njema, lakini siri za ufalme kanisa halikuchukua, likaacha. Mambo ya kinabii ni siri za ufalme. Na Yesu alisema wazi, nitatuma manabii katika Mathayo sura ya 23 mstari wa 34. Yaani Injili inasema manabii watakuwepo kwenye kipindi cha Injili. Wewe tapeli anayetapeli watu kwenye gospel yake, kwenye mahubiri yake na kanisa lake kwamba eti manabii baada ya Yesu hawapo. Yesu kwa kinywa chake alisema nitatuma manabii na baadhi, na waandishi na wenye hekima na baadhi yao mtawaua. Yesu alitamka kutuma manabii kwenye Mathayo, Injili ya Yesu yenyewe ya kitabu cha Mathayo 23:34. Usione nakomalia hivi kwa sababu ninayo maandiko na ni aliyesema ni Yesu, sio Paulo. Sio Paulo wala Petro. Kwa hiyo wapinga manabii, nyie ndio feki. Nyie ndio feki. Hamuongozi kanisa kwa ukweli, mnatia uongo ndani ya makanisa. Kanisa lina huduma tano, halina huduma tatu wala mbili wala moja. Nyinyi ndio mmetia uongo. Kwa sababu alianzisha kanisa ana huduma tano na Paulo amesisitiza. Kwa hiyo hapa ndipo watakapotengenezwa manabii halisi. Tupambane na manabii wa uongo duniani. Lengo kubwa hapa ni kupambana na manabii wa uongo na kuliokoa kanisa katika wimbi la kupotoshwa na manabii wa uongo. Hapa patakuwa pana masomo matatu nayo. Nimesema funguo saba za unabii. Hapa ni roho saba za unabii ambazo kuna manabii waliopita duniani wengi ambao hawakuwa na kiwango kama ninavyotabiri watu. Kuna mmoja kutoka Marekani anasema, nimemfuatilia nabii mmoja mkubwa sana duniani. Alikuwa anatabiri lakini sio frequent kama wewe, kwamba mfululizo na mambo yanatokea kama wewe. Najiuliza imekuwaje wewe uwe na viwango vikubwa hivyo? Yuko Marekani, ni mtoto wangu mmoja wa kiroho. Nikamwambia alichokosa yule mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana yule aliyepita, alichokosa yeye, alikosa funguo moja inaitwa funguo ya hekima ya kusoma majira na nyakati na kutambua mafumbo ya ndani ya maisha ya watu na calculation za kihekima ambazo kwenye Ufunuo imeandikwa mwenye hekima na hesabu namba ya mnyama na hesabu ya jina lake. Yaani wanatakiwa watu wenye hekima katika Biblia. Yesu anataka watu wenye hekima. Leo mtanisamehe tu mnaopiga simu mfululizo hapa, namalizia. Kwa hiyo somo la kwanza ni funguo saba. Nitafundisha mambo saba ambayo ni roho kabisa kamili zinazofanya kazi kumfanya nabii asibabaishe katika kutabiri. Haya ndio niliyopewa mimi na Mungu. Somo la pili katika hii ngazi ya nne na ya mwisho ya juu kabisa katika masomo haya ni ufunuo wa hekima katika siri ndani ya herufi na namba na matokeo yake kwa maisha. Hapa watajifunza watu kuna nini kimejificha ndani ya herufi za majina ya watu. Kwa nini watu tunaitwa majina afu yana herufi? Watu wanafikiri tumebandikwa vitu tu, vipo vipo tu. Kwa nini tunasoma Biblia ina namba na ina herufi? Sehemu nyingine wanaandikiwa A, B. Hizo A, B ni nini? Kuna nini ndani yake mle? Wewe unaona ni vitu vitu tu vimeandikwa, hujui. Kumbe ni code number za maisha ya watu. Ni siri ziko humo. Kwa hiyo unaweza ukakuta hapo kinachofanyika ni kwamba Watu watajifunza kujua namba hizo wanazosoma shule, wanaandika humo shule hivi na hivi na hivi, 5, 6, 7, hivi ni nini? Sasa watu watajifunza jinsi namba zinavyoongea. Yaani namba huwa inaongea, herufi huwa inaongea. Kila herufi huwa inaongea maneno yenyewe, automatic inaongea. Tutakachojifunza, tutajifunza maneno yanayoongelewa na hizo herufi na hizo namba. Unapoikuta tu unajua kabisa hii ina maana, inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Mambo mazito sana. Sio mambo mepesi hivyo. Sio mambo mepesi hivyo. Ndio mnaosema nifundishe, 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 subiri. Yaani ni mambo mazito, sio ya kawaida. Fanya mchezo. Alafu somo la mwisho baada ya haya masomo mawili ya ngazi ya 4 na ya mwisho kumfanya mtu kuwa nabii sasa ni hiyo nimesema somo la kwanza katika ngazi ya 4 ni funguo 7 za unabii. Somo la pili ni ufunuo wa hekima katika siri ndani ya herufi na namba na matokeo yake kwa maisha. Na hii ni kibibilia, na kanuni itakayotumika ni ya kupitia uumbaji. Yani tunafungua siri za namba kwenye ule uumbaji pale, majira yale uumbaji ndio yanakwenda kufunua namna namba zinavyoweza kufanya kazi kwenye majira ya uumbaji yaliyoko pale. Kuna kipindi niliwagusia kidogo. Naona watu wengi sana mko live kwa kweli. Share kwa wingi pia. Naomba ushare. Somo la mwisho la tatu katika ngazi ya 4 ya masomo ya kinabii yatakayokwenda kufanyika mwaka huu ni roho ya unabii na ya hekima inavyotenda kazi ikitumia funguo 7 za unabii. Yaani namna sasa ya kuzitumia zile funguo 7 za unabii kwa hekima ili kupata unabii. Unaona sasa, ili kupata unabii. Katika zile funguo 7 kuna mambo yote muhimu unayoyajua wewe, yale muhimu na usiyoyajua. Hayo ndio mambo yatakayojiri katika chuo cha manabii ambacho mimi mwenyewe nitakwenda kufundisha, lakini nikiwa nina masharti mazito sana na kanuni ambazo zitaweka usalama katika masomo yale. Hayatatoka nje, haswa haya makubwa ya mwisho hayatoki nje. Tabaki ya mengine mtu anaweza, lakini haya ya kanuni zenyewe za kuweza kupambanua mambo, ndio maana nikasema haya yatawahusu watu wachache mno. Kwanza gharama zake kiukweli zitakuwa kubwa sana, niseme tu sana sana, kwa sababu inamtoa mtu moja kwa moja, yani anarahisishiwa mtu badala ya kumtafuta Mungu mwenyewe. Mimi ilinigharimu kuomba kufa, yani jinsi ambavyo nilikula kibano wakati nimemwomba Mungu nifanye kuwa kama Nabii Daniel. Ndio maombi yangu niliombaga hayo, nikajua ni vyepesi tu. Nilikula kibano, yani kibano kile usipogundua kwamba ni Mungu sasa anakupika, unaweza ukaamua kuachana na Mungu ukafa kiroho kabisa. Sasa mimi niliomba mpaka kufa, lakini Mungu ni mwema, akaniambia ninakutengeneza kwa sababu ya mambo uliyoyaomba, nikufanye kuwa mtumishi wangu nabii wa kweli kwa mataifa. Kuna watu wanaojua, nimeona nabii mmoja juzi asema nilipoitwa Mungu aliniambia nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Mnachukulia simple sana nabii wa mataifa, wakati kutabiria Tanzania tu hapa hatujakuona ukitabiria hata siku moja hapa. Ati nabii wa mataifa. Ulishatabiria hata nchi siku moja hapa? Haya, kila mwezi angalau hata miezi miwili mitatu mfululizo tutabirie mambo yanayotokea, tujue wewe ni nabii wa mataifa. Hapa Tanzania tu huwezi kutabiri, alafu unasema utakuwa nabii wa mataifa. Sema amekuita uwe mwinjilisti wa kimataifa. Ndio maana una watu wengi, sio nabii. Kwenye uinjilisti sawa, uko sawa, si una watu wengi? Sio unabii. Nabii mchezo. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Watu wanaojiita tu manabii wanafikiri mchezo mchezo tu. Nabii sio mchezo. Nabii ni mtu aliyepimwa na Mungu, akahakikiwa, akaachiliwa na akathibitishwa na mataifa ama watu. Mbarikiwe sana wanangu na marafiki wote, Mungu awabariki sana. Hayo ndio yatakayojiri katika chuo cha manabii nitakachofundisha mimi Nabii wa Ishara Tanzania. Namba yangu ya simu kwa maulizo ni 0715 6451 50. Mbarikiwe sana wote napotoka live. Tukutane katika huduma zingine kwa simu na mambo mengine. Mbarikiwe sana.